Tuelekee nchini Zimbabwe ambapo wananchi wa Zimbabwe wanageukia umeme wa nguvu ya jua baada ya serikali kuanza mgao wa umeme unaodumu kwa muda mrefu kila siku kutokana na ukosefu wa mafuta. Waziri mpya wa nishati nchini humo amewataka raia kuisaidia serikali kutafuta suluhisho la muda mrefu la tatizo hilo. Ripoti ya Columbus Mahunga inasomwa na Sunday Shomari.
Serikali ya Zimbabwe hivi karibuni ilitangaza mgao mkali wa umeme kutokana na ukosefu wa maji katika bwawa la Kariba lililoko mpakani mwa nchi hiyo na Zambia, ambayo ndio chanzo kikuu cha umeme. Kijana huyo wa miaka 33 ni mmiliki wa saluni ya kunyoa nywele katika eneo wanaloishi watu wa daraja la kati mjini Harare. Wiki iliyopita alinunua mfumo wa nguvu za jua kwa dola 250 za Kimarekani.
Solar system inyaya yemagetsi.
Kilichonifanya ninunue mfumo huu wa nguvu za jua ni kukatika kwa umeme mara kwa mara. Tunaweza kukaa kwa saa 8 ama siku nzima bila umeme. Saa 8 ni siku nzima ya kazi. Unategemea umeme kupata chakula na kodi. Kama unaukosa kwa siku nzima, maana yake hakuna pesa.
Anasema kutegemea jenereta kama zamani si njia mwafaka.
Generator tairishandisa mazuva kana kuti mwedzi yakapfuura paseri.
Tulikuwa tukitegemea jenereta pale umeme unapokatika, lakini sasa kutokana na ukosefu wa mafuta, ina maana tunapoteza masaa mengi kutafuta mafuta kuliko kufanya kazi. Tunabadilisha na kuingia katika mfumo wa nguvu za jua.
Nishati safi siyo kitu ambacho Wazimbabwe wengi wanaweza kumudu, lakini makampuni ya umeme wa nguvu za jua yanasema biashara iko juu na wateja wengi wanaona matunda ya kutumia umeme huo.
It's actually cheaper than grid power.
Ni rahisi kuliko umeme wa kawaida. Watu wanataka kuona uvumbuzi na hata hita za maji zinatumia umeme wa jua. Watu wamegundua kuwa una manufaa kwao.
Wiki iliyopita Rais Emmerson Mnangagwa alimsimamisha kazi waziri wa nishati kutokana na ukosefu wa mafuta na kukatika kwa umeme. Jumatatu, maafisa wamesema Harare imewauliza wananchi nini suluhu ya muda mrefu kwa tatizo hili. Kampuni moja ya binafsi ya Central Grid inafanya kazi kujenga kituo cha nguvu za umeme wa jua kuweza kusaidia gridi ya taifa ya umeme. Central Grid ipo kilomita 50 kaskazini magharibi mwa Harare. Kampuni imeshafunga paneli za jua 7,000 na inajenga kituo chenye uwezo wa kuzalisha megawati 25. Kampuni hiyo imewekeza dola milioni 5 na inahitaji dola milioni 25 nyingine, lakini kampuni inasema tatizo la upatikanaji wa fedha za kigeni unafanya mradi huo uende taratibu.
As you can see, almost 80 to 90% of all the components.
Kama unavyoona, asilimia 80 mpaka 90 ya vifaa vimetoka nje. Ukiwa na pesa za kigeni, unaweza kuweka umeme kwa haraka. Umeme wa jua ni rahisi kuuhimili, ni kitu kinachohitajika sana nchini, lakini suala la upatikanaji wa fedha za kigeni ndio muhimu sana katika ujenzi wa kituo hiki.
Kwa sasa Wazimbabwe wengi wanaendelea kuvumilia vipindi virefu bila umeme, tatizo sugu ambalo wachambuzi wanasema linaigharimu nchi mamilioni kila siku kutokana na kupungua kwa uzalishaji. Sunday Shomari, VOA, Washington DC.